Serikali inapoleta fedha kwa ajili ya wananchi, Mheshimiwa Rais anapoleta fedha kwa ajili ya wananchi, watendaji na wasimamizi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba fedha zinafanya kazi iliyokusudiwa, tena kwa ufanisi na ubora na kukamilisha miradi kwa wakati. Hilo ndio jambo la msingi na kuanza kutoa huduma inayotarajiwa. Sasa tumeona haya majengo ya awamu ya kwanza milioni 250. Kwanza bado hajakamilika kwa asilimia 100, kwa maana ya hatuna mfumo wa maji safi, lakini hatuna umeme, kwa maana yake hajakamilika kwa asilimia 100, na maana yake hayawezi kuanza kutoa huduma za afya kwa wananchi wa Babayu, jambo ambalo silo ambalo tulitaka litokee. Dhamira ya kujenga haya majengo, tena tulianza na jengo la OPD na maabara. Tulianza hivyo kwa makusudi, si kwa bahati mbaya, kwamba tunapokwenda awamu ya pili tunajenga majengo mengine, huduma za awali za matibabu wananchi waanze kupata OPD na maabara, kwa sababu kutakuwa na vipimo, tunaangaliwa malaria, anaangaliwa UTI na magonjwa mengine, anapata matibabu hapa. Sasa haya hayajakamilika na yamekaa, hakuna kinachoendelea kwenye haya majengo. Sasa maana yake management tumejenga white elephant structures, alafu hatujachukua hatua yoyote ya kuanza kutoa huduma. Kwa jambo hilo halipendezi na wala hatuwatendei haki wananchi wa Babayu na wananchi wa Bahi kwa ujumla. Lakini jambo la pili, kuna mikanganyiko. Nimepata maelekezo kadhaa kwenye ubora wa baadhi ya miundombinu na hususan milango. Hii milango haionyeshi kabisa ubora. Na hii milango kamati ya usalama ilikuja ikawaambia hairidhishwi na ubora wa frame na milango yenyewe itolewe, hamkutoa. Lakini walikuja kamati ya siasa zaidi ya mara moja mara mbili, waliwapa maelekezo hayo, hamkutoa. Mheshimiwa diwani amekuwa anawaambia mara kadhaa, hakuna hatua za utekelezaji ambazo mmezichukua. Sasa hii ni udhaifu, ni udhaifu ambao hatutaki uendelee kwenye kituo hiki. Kwanza alitengeneza hii milango ndio ambaye mmempa milango halmashauri kule kwenye jengo la EMD, si ndio? Alitengeneza hapa, si ametengeneza kule pia, si ndio? Huyo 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 huyo. Na huyu alitengeneza hii milango chini ya kiwango, frame chini ya kiwango, natakiwa kuitoa na kurekebisha. Huyo huyo mmempa kazi kwenye EMD, na kwa amepachika, mmekwenda kutoa. Hapa kuna ubadhirifu wa fedha ya serikali, kuna syndicate, mna mahusiano. Huyo mtu mnapata fedha kwake, ndio maana anafanya kazi hovyo na mnaendelea kumpa hizo kazi makusudi kabisa, kwa sababu mnanufaika. Lakini mmemuita, amekuja kuanza kurekebisha rekebisha, kuweka hivyo vimbao hivyo vyeupe. Huu mlango ni hardwood na ndio specification. Lakini engineer huko hapa, hata kama ukuwepo siku za nyuma, amekuja amepachika vibao vibao hapo vya ajabu ajabu, ameondoka na milango bado haifungi, lakini pia haina adherence kwenye specification ambazo zimetolewa na serikali. Mpo hapa, engineer upo, DMO yupo, manunuzi mpo, hakuna mlichochukua, mmetulia. Sasa hiyo ni gross mismanagement ya fedha za serikali. Sasa mimi natoa maelekezo yafuatayo kwenye eneo hili. Kwanza, hii milango na frame zake zote ziondolewe kwa gharama yenu nyinyi wasimamizi na huyo mkandarasi mliyemweka hapa. Hakuna shilingi moja kutoka kwenye own source, mwenyekiti, kwa gharama zenu, kwa sababu ninyi ndio ambao mmesababisha hii hasara. Hatuwezi tukawa tunasababisha hasara kwenye fedha ya serikali halafu kimbilio letu ni own source ambayo ni fedha ya serikali. Yaani unatoa fedha mfuko wa kulia unapeleka mfuko wa kushoto, unasema tumebalance. Kumbe kuna sehemu hamjatimiza majukumu yenu au mmenufaika binafsi kwa maslahi binafsi, lakini kwa hasara ya wananchi na serikali. Jambo hilo halikubaliki. Kwa mimi nawapa siku 14 hapa tuone kivumbi kina, na hapa Bahi, bahati nzuri tutakuwa bungeni hapa, Mungu atujalie. Mimi baada ya siku 14 nakuja hapa tuone mmerekebisha mkurugenzi, milango imetolewa, iwekwe milango bora mizuri inayoendana na thamani ya fedha na thamani ya hili jengo. Kwa hiyo sijaridhishwa kabisa na quality ya milango kwenye majengo ya awali haya ya shilingi milioni 250. Kwa hiyo maelekezo nimeyatoa ndani ya siku 14 kazi ianze. Mwishoni mwa mwezi huu tarehe 28 naongezea tuje tuone frame mbovu zote, milango yote ambayo haina quality.
Imebadilishwa, imerekebishwa kwa gharama za huyo mzabuni ambaye mlimpa hiyo kazi. Kwa hiyo tumekubaliana mkurugenzi, kwenye majengo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakaa mtaona. Dhamira ni kwamba lazima kituo cha afya hiki kikamilike. Sasa kikamilike mapema March mosi hadi tarehe 15, imeongezea siku 15 mbele. Nyinyi mlisema March mosi, muongezea mpaka March 15th. Muhakikishe kituo cha afya cha Babayu kimekamilika kwa ubora na kimeanza kutoa huduma kwa wananchi wa Babayu. Sasa namna gani mnafanya? Vyombo vipo Mheshimiwa DC, na nikuombe utakapokuwa unamkabidhi Mheshimiwa Gondwe umkabidhi kwamba hapa ana kakimeo fulani apambane nako.
Yeah, TAKUKURU.
Aje hapa. Yes, TAKUKURU mjiridhishe. Sasa kwenye gharama zinazoongezeka, ninyi ni management na Mheshimiwa Mwenyekiti wewe ni kiongozi wa baraza la madiwani na halmashauri. Kaeni mjiridhishe kama kuna valid increment, kuna ongezeko la halisia kutokana labda na msingi na vitu vingine na kifusi, imeongezeka kwa kiasi gani. Hiyo ni valid kutoa kwenye mapato ya ndani mkakamilisha, kwa sababu nia wananchi wenzetu wasipoteze maisha, na Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha. Sasa tuwezi kuzuia kama ongezeko ni halisia la milioni 6, 7, 8, si 10, tukawanyima haki wananchi kwa sababu tu kuna variation. Lakini lazima tujiridhishe kwamba variation hiyo ni halali na imetokea kutokana na nini? Na mazingira. Sasa vyombo vipo hapa, kuna auditor, kuna TAKUKURU, kuna nini, fanye hiyo kazi ili mfikishie Mheshimiwa DC, baraza, mjue mnapofanya kama ni kamati ya fedha, mnafanya reallocation kwenye fedha ambayo kiuhalisia haijatumika vibaya, ila imetumika kwa kazi iliyotarajiwa.